Upande mmoja Harmonize amepokea zawadi ya ng'ombe kutoka kwa shabiki yake ambaye ametokea kipande cha Mbeya na ametembea kwa muda wa takribani siku kama 3 akija kumtafuta Harmonize kwa ajili ya kumkabidhi zawadi yake, na amelala sehemu tofauti tofauti akisubiria nafasi ya yeye kuhakikisha anakutana na Harmonize ili kumpatia zawadi ya ng'ombe ambayo amemwandalia mahususi kabisa ili kuweza kumpa furaha na kumfanya ajisikie raha. Lakini pia kwa upande wa pili, Diamond Platnumz pia ameonekana kufuatwa na shabiki kutoka umbali mrefu sana. Shabiki amemfuata Diamond Platnumz kutokea San Pedro, kipande cha Ivory Coast, kasafiri kwa mwendo wa masaa 6 mpaka kufika kwa Simba, na akawa haamini amini hivi kama finally amekutana na Simba face to face, machozi yakambubujika. Sasa maswali kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanaenea sana, je, ni coincidence kwamba Simba kaweza kukutana na shabiki ambaye amesafiri umbali mrefu kwenda kukutana naye na kumpatia zawadi ya picha ambayo amemwandalia, huku pia upande wa pili Harmonize akiwa amepata zawadi ya ng'ombe kutoka kwa shabiki ambaye pia amesafiri umbali mrefu kumletea Harmonize zawadi. Sasa maswali mengi ya watu wanajiuliza, je, imetokea tu wote wawili wakakuta mashabiki zao wamejitokeza kuwafuata kwa namna hiyo, ama kila mmoja anatafuta kiki na kutrendi? So mambo yamekuwa mengi sana na vitu vinaongelewa kwa wingi sana kutokana na hili tukio. Lakini pia kabla sijaenda mbele, naomba kwanza tuitizame video ya shabiki ambaye amekwenda kumuona Diamond Platnumz. Tukio lilikuwa namna hii.
Diamond, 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 Diamond.
Faut m'écouter. Faut m'écouter. Faut m'écouter.
Oui, mais lâche-le.
Laisse-le, laisse-le d'abord.
Laisse-le, ça va aller. Diamond, Diamond. Huyu jamaa amekuja amesafiri umbali mrefu kichizi.
Il est devenu comme toi, Diamond. Il est devenu comme toi. Il est devenu comme toi. Il est devenu comme toi. Faut m'écouter.
Umesikia?
Faut m'écouter.
Amekuja tokea saa 12. Pale hotelini kwangu, yani alikuwa amelala.
Dans cette chanson, mon rêve était de te voir. Aujourd'hui, grâce à Papa Salfo, qui m'a permis qu'il vienne te rencontrer. Vraiment, faut m'aider. Faut m'aider. Faut m'aider. Demande pardon.
Laisse traduire.
Tu es blanc. Tu es un enfant béni de Dieu. Vraiment, mon rêve était de chanter avec toi.
He says you're blessed.
Mon rêve est que tu fais une chanson avec moi.
He's your huge fan.
C'est mon rêve.
He appreciates everything you
Le grand rêve. Je veux que tu me depuis 10 ans, je te suis. Il y a même des vidéos sur les réseaux sociaux. Tu es blanc. Tu es un enfant béni de Dieu. Vraiment, mon rêve était de chanter avec toi.
He says you're blessed.
Mon rêve est que tu fais une chanson avec moi.
He's your huge fan.
C'est mon rêve.
He appreciates everything you
Le grand rêve. Je veux que tu me depuis 10 ans, je te suis. Il y a même des vidéos sur les réseaux sociaux.
Kama ulivyojionea, upande mmoja Diamond Platnumz anapokea ujio wa shabiki kutoka San Pedro kwenda kumuona yeye Kapiro Siriko, na kwa sababu tu ana mapenzi mazito kwa Simba ama Diamond Platnumz. Lakini pia huku Harmonize anapokea zawadi ya ng'ombe kutoka kwa shabiki, na watu wanasema je, Harmonize amemwiga Diamond Platnumz ama Diamond Platnumz ana copy kwa Harmonize? Of course ambaye ameanza kupata shabiki alikuwa ni Diamond Platnumz, cause tumeanza kuona video za Diamond Platnumz before na baadaye tukaona tukio ambalo limetokea. So watu wanahoji Nani anakopi kwa mwenzie? Of course Harmonize mara nyingi sana amepata hii skendo ya yeye kukopi kutoka kwa Diamond Platnumz, na kwamba wengi wanakuwa wanadai kwamba Harmonize most of time amekuwa akisafiria upepo wa Simba, yani Simba anapofanya tukio na yeye hutafuta namna ya kutrendi kwa tukio ambalo linafanania na la Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Lakini pia nataka wewe mpenzi mtizamaji unaambie pia kwa upande wako hili limekaa vipi? Ni kweli ni coincidence imetokea, kila shabiki akafanya kitu kwa muda wake na vikawa vimekutana kwa muda mmoja, ama kuna mtu anamkopi mwenzie? Of course mi nimejaribu kupitia comment pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Baada ya hiyo post watu wengi wakasema wanajua ni kiki Diamond Platnumz kamlipa jamaa ili aonekane anapendwa kila mahali. Lakini pia nikaona hata kwa hiyo post ya Harmonize watu wengi pia wanadai Harmonize anajaribu kujilinganisha na Diamond Platnumz kwamba hata yeye ana mashabiki ambao wanampenda sana na wamekuwa willing kusafiri masafa marefu kwa ajili yake kwa sababu ya mapenzi mazito sana ambayo wapo nayo kwenda kwake Harmonize. Sasa ukweli ni upi katika yote haya ambayo yanaendelea kutrendi na kufanya headline za hapa na pale? Mie sijui, lakini pia na uhakika wewe utakuwa na mtizamo kwenye haya, na hivyo nipe mtizamo wako kupitia hapo chini kwenye hilo box la maoni, na mie sito hesitate kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili ambalo saizi linatengeneza gigs, lina trendi, lakini pia linafanya headline za mitandao zimekuwa kama zote. Una yapi ya kufunguka? Yafunguke tafadhali hapo chini kwenye box la maoni, na mie sito sita kupita kusikia mtizamo wako kwenye kila kitu. So kingine, natumia fursa ambayo nimeipata kukukumbusha wewe mpenzi mtizamaji, nafurahi sana kwa sapoti ambayo umekuwa ukinipatia. So tafadhali nakusihi sana na nakuomba sana uendelee kubaki na mimi hapa hapa ukiendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda na kwa heri.